Wengi wetu tumekuwa tukiufuatilia vizuri mjadala wa Christina Shusho katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na leo Best TV tunakwenda kumwangaza mume wa Christina Shusho. Yeye anaitwa nani? Lakini pia alimuoa Christina Shusho miaka gani? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii, lakini pia utakwenda kufahamu walipata watoto wangapi wawili hawa, na baadaye Christina Shusho akaamua kumwacha mume wake. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku. Bila kupoteza muda, wacha tuanze. Taarifa mbalimbali zinaeleza kwamba mume wa Christina Shusho anafahamika kwa jina la Pastor John Shusho. Hivyo lile jina la Christina Shusho, ile Shusho imetoka kwa mume wake ambaye ni pasta na ana kanisa jijini Dar es Salaam. Hivyo Christina Shusho jina hilo amelipata kwa mume wake. Lakini pia ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Pastor John Shusho alimuoa Christina Shusho mara baada tu ya kumaliza elimu yake ya upili. Tunaposema elimu ya upili tunamaanisha kwamba elimu ya form 5 na form 6. Mara baada ya Christina Shusho kumaliza form 6 tu akaolewa na mume wake Pastor John Shusho. Ikumbukwe wakati huo Christina Shusho alikuwa ni binti mdogo kabisa. Binti ambaye anamaliza form 6 na kuolewa ni binti mdogo kabisa. Hivyo umaarufu mkubwa na jina kubwa alilipata akiwa ndani ya ndoa yake na mume wake Pastor John Shusho. Na tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba Christina Shusho ana watoto watatu na mume wake, wavulana wawili na wa kike mmoja. Lakini mwisho wa siku Christina Shusho akaamua kutengana na mume wake kwa sababu moja, kuwa Yesu alimtokea na alishushiwa ufunuo na Yesu ya kwamba atoke katika ndoa yake ili amtumikie Yesu vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo Christina Shusho aliweza kufafanua, na ndiyo sababu ambayo ilipelekea kuondoka katika ndoa yake ambayo tayari ameshazaa na mume wake watoto watatu. Mtazamaji wa Best TV, huo ndio mkasa mfupi na kisa kifupi ambacho kimetokea katika mahusiano ya Christina Shusho na mume wake Pastor John Shusho. Ni mtu mzima kiasi kama ambavyo namtazama hapo katika picha, umri kidogo umeenda. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.